Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa agizo hilo wakati akihutubia mkutano wa hadhara katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, ikiwa ni muda mfupi tu baada ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa daraja la juu la waenda kwa miguu na upanuzi wa barabara ya kuanzia Furahisha hadi Pasiansi yenye urefu wa kilomita 2.8 ambao unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.6 pindi utakapokamilika. Rais pia amemwagiza mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella kushirikiana na vyombo vya dola kufanya msako wa kukamata zana haramu za uvuvi zikiwemo nyavu za timba pamoja na kutaifisha magari yatakayokamatwa yakisafirisha zana hizo.
Kuna baadhi ya mitego, kwa mfano monofilaments, huwa zinapitishwa kwenye mipaka. Shikeni hizo zana haramu zinazopitishwa kwenye magari, na ikiwezekana na gari mlitaifishe moja kwa moja, kwa sababu hawa ndio wanatuchelewesha maendeleo huku Mwanza. Hakuna sababu ya mtu unakwenda unavua samaki mpaka vifaranga. Ni lazima niwaeleze ukweli, mlinichagua niwaeleze ukweli. Kwa hiyo tutafanya operation kubwa sana ya kuteketeza makokoro yote katika ziwa Victoria. Ni lazima tuwe na samaki wa kutosha, viwanda vyetu vianze kufanya kazi.
Halikadhalika, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka walionunua mali za chama kikuu cha ushirika cha Nyanza kwa bei ya che na wajisalimishe mara moja kabla dola haijawatia nguvuni.
Sasa hivi ile New Era aliyewekezwa pale, aliyenunua hatumii kama kiwanda cha mafuta tena. Mkuu wa mkoa umezungumza kwamba katika miaka yote aliyepewa hiyo kazi alikuwa anunue kwa bilioni 1 pointi, amelipa milioni 30 tu, na nasikia ni Simon Group. Mimi sifichaki, nazungumzaga hapa hapa. Vyombo vya dola vishughulikie, lazima zile fedha zirudi zote alizochukulia pale. Lakini pia mchunguze kwa baadhi ya mali za Nyanza. Mtu alikuwa anauziwa godown moja, anachukua na magodown mengine. PCB mpo hapa, mnasubiri watu gani ninyi kupeleka mahakamani? Polisi mpo hapa, wakuu wa mikoa mpo, ma-DC mpo. Haiwezekani mali za watu maskini hawa zikawa zinachezewa na watu wachache, ninyi mmekaa tu mmesubiri.
Nikiripoti kutoka katika uwanja huu wa Furahisha hapa jijini Mwanza katika mkutano wa hadhara wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.